Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Mahira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania. Ninayo furaha kubwa ya kusimama mbele yako. Kipindi kilichopita nimeongea na wewe kipengele cha pili cha mwanadamu kumpenda mwanadamu mwingine, kumpenda mwanadamu mwingine, kumpenda mtu mwenzake, kumpenda jirani yake. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema unaweza ukasoma kitabu cha Marawi, kitabu cha Luka, nadhani Luka, naweza kuwa Luka 12 mstari wa 25 na kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 18. Sasa nikasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kipengele ninachotaka kukisema hapa, mnaosema unampenda Mungu lakini unamchukia binadamu mwenzako, unamchukia jirani mwenzako, maandiko yanasema wote wasemao nampenda Mungu lakini wanawachukia ndugu zao, wanawachukia ndugu zao, alafu wanasema wanampenda Mungu, wakati huo wana chuki kubwa kwa wanadamu wenzao, kwa majirani wenzao. Maandiko yanasema ndugu hao ni waongo. Haiwezekani unasema unampenda Mungu alafu mwanadamu mwenzako usimpende. Maandiko yanasema ni uongo. Na ni kwa nini? Maandiko yanazidi kututhibitishia, unampendaje Mungu usiyemuona alafu ukashindwa kumpenda mwanadamu unayemuona kwa macho? Kwa hiyo haiwezekani kumpenda Mungu kwa moyo wako wote na roho yako yote na akili yako yote kama hauna upendo na jirani yako, kama hauna upendo na mwanadamu mwenzako. Kila siku na jirani yako ni vita tu, maofisini ni vita tu, ni uadui tu, ni kushikana tu uchawi, kushikana ushirikina, kushikana uongo, umbea. Huyo bado hajampenda Mungu. Aliyekwisha kumpenda Mungu kwa moyo wake wote na roho yake yote na akili yake yote na nguvu zake zote, sharti lazima ampende jirani yake, ampende mwanadamu mwenzake. Usipofanya hivyo, wewe ni muongo, hujampenda Mungu. Yoyote aliyempenda Mungu ni lazima ampende jirani yake. Ndio maana hata yule Msamaria alipomkuta yule mtumishi ameanguka pale chini ana jeraha, alikuwa mjui, alikuwa mfahamu, lakini ni wangapi walipita pale? Lakini yeye kwa kuwa alikuwa anampenda Mungu, alitekeleza kile ambacho alikuwa anamaanisha mbele za watu kwamba mimi nampenda Mungu. Akamhudumia yule mtumishi, akambeba. Alikuwa na safari, akamfikisha mahali, akamlipia na kila kitu. Huyo ndiye tunayeweza tukasema kweli anampenda Mungu. Hauwezi ukasema unampenda Mungu usiyemuona, wakati huo mwanadamu unayemuona haumpendi, ni uongo. Kwa hiyo usipompenda ndugu yako unayemuona, Na unasema unampenda Mungu ambaye hujawahi kumuona, huo ni uongo. Kisoma waraka wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Andiko la Mungu liko hapo linasema, ngoja tusome. Waraka wa Yohana wa kwanza wa Yohana sura ya pili sura ya 4, nalo neno linasema hivi. Ule waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi: mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Sikiliza, mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Yaani huwezi ukampenda Mungu ambaye hujamuona kama kweli wewe unamchukia mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo ndio amri kuu ya Yesu. Mwanadamu yoyote anahitaji kuzingatia mambo makuu mawili. Cha kwanza, kumpenda Mungu. Lakini unapompenda Mungu, ya kupasa na wewe kumpenda mwanadamu mwenzako, kumpenda jirani yako kama nafsi yako unavyoipenda. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Mungu wakati huo unamchukia mwanadamu unayekutana naye kila siku, ambaye mnapishana, mnasalimiana, unamchukia. Kumpenda Mungu hakumo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, chukua hatua. Wewe uliyepishana na wenzako, uliyepishana na mwenzako, chukua hatua, tengeneza maisha yako. Kama kweli unampenda Mungu, lazima utengeneze maisha yako, utengeneze utubu. Onyesha upendo kwa watu, hata kama ni maadui zako. Onyesha upendo juu yao, hata kama wanakusema. Wapende, usiwachukie. Sisi watumishi, kuna watu ambao wao wanatuzungumza vibaya, wanatusema vibaya, lakini kama hatuwachukii, tunazidi kuwapenda na tunafanya nao shughuli za aina mbalimbali. Lakini bado unaweza ukawa unafanya nao kazi, moyoni uwapendi, kimwili unaonyesha unawapenda, bado wewe hautapata kibali mbele za Mungu. Mungu ajidhihirishe kwako, Mungu ajifunue kwako, Mungu aonekane kwako, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ukisoma waraka huo huo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, nako kuna maneno hapo. Ukisema unampenda Mungu, ya kupasa kumpenda nduguye au mwanadamu mwenzako, au kumpenda adui yako. Watu wengi bado tuko gizani. Kama unaonekana wewe ni wa nuru, lakini bado haumpendi nduguye, ni kazi bure. Wewe si wa nuru, wewe ni muongo, wewe ni wa giza. Chukua hatua kama kweli unatimiza agizo kuu, amri kuu ya Yesu. Mpende Mungu na mpende mwanadamu mwenzako. Mungu akutawale, Mungu akulinde, Mungu akupiganie, Mungu akutetee. Baraka za Mungu zikajidhihirishe na kujifunua mahali popote unapokwenda, unakofanya kazi, unapofanya biashara, kwenye ajira zako, kwenye maombi yako unayoomba ya kazi. Mungu akutangulie kwenye ofisi unayokwenda. Wewe unayetufuatilia, iwe na baraka tele katika maisha yako. Ukiguswa kutoa sadaka yako, toa sadaka yako katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Amen.